Mr. Speaker, Omosh Jakababa, 1 hour. Oh, mimi pia nitaanza na mambo yenye nimeona jana. President anajua watu wanaumia na bado anaongeza watu mshahara. Tuko Kenya gani hiyo? Wakenya wanaumia na bado wabunge wanaongezwa mshahara. Musalia Mudavadi hakuna kitu anafanya, anaongezwa mshahara. Wetangula hakuna kitu anafanya, anaongezwa mshahara. Yaani ni kama William ni kama na support maandamano. Wakenya wanaumia, tunataka gharama irudi chini na bado anaongeza hizi pesa, anatoa wapi? Hatuongeze wabunge pesa, uongeze CS pesa, wote wanaenda nyumbani. Wakenya sio wajinga, tuache kupimwa akili. Wakenya wanaumia na wengine wanaongezwa mshahara. Watu wanaenda maandamano, gharama irudi chini, na wengine bado wanaongezwa pesa. Na wameongezwa pesa, wajaongea. Wabunge naambia free, hata muongeza milioni mia kumi, mia kumi, muongeza ngapi? Tutaenda maandamano. Na mimi natambia mwenye ana advice president ya Kenya, advisor wako tena kutupa. Ongea na advisor wako. Inakuwaje Wakenya wanaumia? Watu wanafanya maandamano juu gharama iko juu. Na bado unaongea atumeongeza watu mshahara. Ama tunataka tuhame tuache hii Kenya yetu. Tumeongea tukikasirika. Ati wabunge ni wachache. Masiasa ni wachache. Wafanyikazi ni wachache. Bwana, sisi wenye hatuna kazi tuko wengi zaidi. Na tutaenda maandamano. Waongeze tu hao mshahara. For example, hapa Embakasi East mbunge hapa ni Babu Owino. Ati umeongeza mtu mmoja pesa. Umewacha karibu watu milioni. Pea mtu 1 million. Pea mtu mmoja watu 1 million, tutaenda maandamano. Hatuwezi kubali ujinga kama hiyo. Wakenya wanaumia. Unaongeza watu mshahara. Watu wanateseka. Watoto waendi shuleni. Ajali. Mtu yenye kula kazi anafanya. Kazi yake ni kumoka na kwenda kwa ofisi, anaongeza pesa.
Kuamuka si kumuka.
Hatuwezi kubali ujinga kama hiyo. Bwana, mimi sio mwendawazimu kama wewe.
Sasa kumuka ni kuamuka.
Nitakupiga mangumi leo.
Na siongee, mimi siko hapo.
So, bana Mr. Speaker, si
Wewe nani? Heshimu bwana.
Koroko asubuhi mapema.
so nimeona. So wana mimi sikunywi pombe, mimi sio mlevi.
Nani amekwambia nakunywa pombe? Kwani leo kunywa chai?
So nitapiga huyu jamaa ngumi walai.
Wewe nani?
Leo tutapigana wewe. Wewe ni Abdul Yusuf, mimi ni Ahmed Darwesh.
Wewe usiku wa maneno. Tulia, tulia, wewe tulia.
Leo hapa kwa hiki kiwanja.
Tulia, tulia. Wewe Omosh ongee, tulia Omosh aongee.
Muislamu gani kunywa pombe kama wewe?
Nimekunywa pombe. Wewe ni Abdul Yusuf, mimi ni Ahmed Darwesh. Leo hapa kwa hiki kiwanja. Mimi Ahmed Darwesh leo.
Wewe. Achana na Omosh.
Sasa ni mimi ni mtoto. So hata uone aibu ukibisana na mtoto. Mimi ni mtoto kwako.
Sasa wewe ni mtoto gani?
Wewe uko na ndevu ya wewe unabehave
Omosh, kama unataka tulie wewe.
Wewe mtoto gani?
kama mtoto aje.
Omosh, kuna kitu mnataka muendeleze hapa nini bwana?
Siache basi akiongea
Mimi ni Ahmed
Wewe acha Omosh aongee.
nilikuwa nimekaa pale.
Darwesh na wewe ni Abdul Yusuf.
Nitakuja maana nitapiga mangumi.
Tutapigana wewe piga. Hata masaa ya kuswali imefika.
Sika mwingine aongee.
Masaa ya kuswali imefika.
Mwingine aongee.
Omosh ongea tu, Omosh malizia.
Nani alikuwa anifuata?
Omosh ongea tu.
Wewe tulia kwanza, tulia kwanza, tulia hapo. Tulia hapo. Wewe usiku wa manane. Usiku wa manane. Usiku wa manane. Unajua hautatusumbua hapa. Kama Omosh anaagree uongee na yeye, usimame hapo utasimama.
Silikuwa nimesimama.
Lakini kama sikia, but kama hataki simama kando, bunge iendelee.
Sasa nimesimama. Na sitaki.
Kama hataki.
Hata yeye anajua kero yake sitaki.
Tulia usiku wa manane, tulia.
Na sihitaji hata siku sitaki. Na sihitaji.
Wewe nitakuitia sergeant atamu kutoa.
Sasa anafikiria akipiga kichwa hiyo ndio kuongea. Wakenya wako na stress.
Wewe Omosh, maliza time yako.
Omosh ongea, ongea, achana wewe.
Sika mimi wacha tu mwingine aongee.
Order kidogo basi, kama Omosh hataki kuongea. Nani? Nani alikuwa anafuata Omosh?
Ni huyu alafu.
Chukua hii mic.